Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Mbiu ya KTN. Naibu Gavana wa Machakos Francis Maliti ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 baada ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayohusiana na kutowalipa wafanyikazi. Maliti anashtakiwa kwa kukosa kuwalipa zaidi ya wafanyikazi 100. Licha
And that allegation today that nilialikwa kotini on the matter where our governor, deputy governor had been invited by the court to explain circumstances of non-payment of some of our workers who were engaged by the county in the year 2014-2015. We had the session in court. Of course, we explained that we needed time to put in documents explaining why the delay and why these settlements have not been done. One thing I'm saying that there is a firm commitment by the county government to pay the genuine claimants. The information that already I have, that has been supplied to me, will be enough to verify the genuine ones. And the various affected departments are in the course of preparing reports.
Na tutarudi tena kotini ili tuhakikishe kwamba kaunti hailipi fedha ambayo itakiwi kulipa, lakini ile pesa ambayo tunatakiwa kulipa hao ambaye ni genuine, tuko tayari kuwalipa. Kwa hivyo nataka hii, kwa sababu kuna wanasiasa wanataka kuchukua advantage ya hii kusikia ati Maliti alikuwa ameenda hapa kotini. Kuna wengine wanaweza sema ai, Maliti ni kama ameshikwa on a personal case. Hakuna jambo hapa ambalo ni very personal. Hii ni mambo ya ofisi. Mimi nimeenda hapo kama representative ya county government of Machakos ili kurepresent serikali ambaye mimi nafanyia kazi.
Bado tukiendelea, wakazi wa eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a wamenufaika na matibabu bila malipo baada ya wahisani kukita kambi katika eneo hilo, huku wakihakikisha wanawatibu wakazi ambao wengi hawana uwezo wa kulipa gharama ya hospitali. Na kutokana na ongezeko la visa vya ugonjwa wa saratani katika kaunti ya Murang'a, wakazi wamehimizwa kujitokeza ili waweze kupimwa mapema ili wapokee matibabu kabla ya ugonjwa kuenea sana mwilini. Wakazi wameirai serikali kuhakikisha kuna dawa za kutosha katika hospitali za umma ili wagonjwa waache kuhangaika kwa kununua dawa bei ghali kwenye maduka ya kuuza dawa.
Ingine ya mwili nyingi, na sasa hatuna pesa ya kusaidia mtu. Tunaendaga mahospitali tunakosa pesa ya kulipa.
Watu wengi wameandikiwa dawa ya 500, lakini kile kiasi ya pesa anapata kila siku pengine 200. Hii 200 inatosha chakula na pengine kulipia mwana karo ya shule. Kwa hivyo mambo ya kununua dawa amekosa, lakini Mungu ni mwema. Leo kumepatikana nafasi ya kuja kupata matibabu ya bure.
Many people in need of medical services in Murang'a County. We have decided to get some mobile clinics. In fact, today we have one and we'll be launching it today. It will be moving around the county. It will have doctors, it will have nurses, and it will be able to take care of those other smaller, smaller issues like diabetes, blood.
Bado tukiendelea, waziri wa kilimo Peter Munya yuko kaunti ya Embu katika ziara yake ya siku 4 kwenye kaunti zinazokuza kahawa ili kuzindua mpango wa kuboresha kilimo cha kahawa. Mradi huo unalenga kuwafikia zaidi ya wakulima 80,000. Mwanahabari wetu William Moige na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Embu.
Tukiwa ndani ya
Na shukran kutoka studio. Na siku ya leo tuko katika uga wa Kairore hapa katika kaunti ya Embu. Ni ziara ya siku ya pili ya waziri wa kilimo ambaye ni Peter Munya, ambaye atakuwa na ziara ya siku 4 katika kaunti tofauti tofauti zinazokuza mmea wa kahawa. Na tuzungumze na wakulima hapa katika kaunti ya Embu.
Pate kusikia wasiwasi wao ni upi au matarajio yao ni yapi kutokana na mradi huu wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Na jongea tu karibu tuzungumze na wewe, tuanzie na jina lako. Je, wewe ni mkulima wa kahawa na unatarajia yapi kutokana na mradi huu ambao unaletwa na Waziri Munya?
Kwangu kwa majina naitwa Dennis Kirimi kutoka upande wa Mukuri. Sasa ile kitu tulikuwa tunatarajia, tunalima kahawa, tunalima majani chai, tunalima makandamia, tunalima hata mandizi na avocado. Tulikuwa tunatarajia anaweza akaongea kuhusu mambo ya fertilizer. Fertilizer iko juu sana, hata wakulima wanashindwa na kulima. Maanake fertilizer ikishuka chini, mkulima atakuwa amesaidika, ule ambaye hana nguvu, kwa maana wakulima wengi hawana nguvu, wanataka wasaidiwe. Sasa tulikuwa tunaomba, manake yuko karibu na serikali, anaweza akaongea na kama Uhuru Kenyatta president wetu, aongee naye amwambie mbolea ishuke ili wakulima wapate kulima vizuri, ili nayo kahawa iwe na pesa, manake kahawa haina pesa nyingi. Tungeomba sasa tuangalie hiyo mambo ya mbolea, na akituangalia mambo ya mbolea naye Mwenyezi Mungu atunyeshee mvua, tutapata kulima tu, lakini bila hiyo hatutakuwa tunasaidiana hata tukifanya mkutano.
Asante. Okay. Asante kwa je, yako ni yapi kuhusiana na unatarajia yapi kutoka kwa Waziri Munya hasa katika kilimo cha kahawa? Nitakushikia.
Asante. Asante sana. Mimi kwa majina ni Jacob Kariuki Bishop. Mimi ni mzaliwa Embu County na nimelelewa hapa. Hata kusoma mimi nilisoma na kahawa. Wakati huu kahawa ilikuwa ikifanya mzuri sana, lakini wakati huu watu wengi wamewacha kahawa juu haina pesa. Kwa hivyo mkulima, ningeomba CS Munya atusaidie kwa kilimo, ndio watu wengi wasitoke mashambani wakiingia matauni kwa kukosa kazi huko mashambani, sababu kahawa ikifanya mzuri na ikiwa na malipo mazuri na mimea ingine ya mashamba ikiwa mzuri, watu hawatafurika sana matauni, kwa hivyo watarudi mashambani kufanya kazi. Kwa hivyo ningeomba Munya atusaidie hapo, ndio mapato itoke mashambani. Asante sana.
Sawa sawa. Karibia kakangu anasema kwamba ukulima wa siku ya leo ni ukulima ambao unatarajia mapato kama mkulima. Je, unatarajia yapi kutoka kwa mradi huu ambao Waziri Munya atakuwa akizindua siku ya leo hapa katika kaunti ya Embu? Tuanze na jina lako.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Benson Musangi. Mimi ni mkulima wa kahawa na majani hata makadamia. Factory yangu inaitwa Moroe ama nini Ngorweri. Mi matarajio yangu ni Munya wakati atakuja, tunaomba atuwekee ile kiwango ya mwisho ya chini ya kulipwa pesa yetu ya kahawa. Tunaomba factory zote kama hata mkulima amelima akuwe analipwa asiende chini ya 100. Sababu nini, ukiangalia uchumi vile uko na kununua mambo ya mbolea na nini na nini, wakati tunapewa kitu 50 kwa factory ama 20, unakuta saa ingine kama mkulima hakuna kitu tunapokea. So tunaomba Bwana Munya atuwekee minimum returns ya kahawa ili tupate kama mkulima. Jambo lingine ni tunashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kutupatia CS Munya katika Ministry ya Agriculture. So tunaomba reforms za kahawa pia siingie kama vile reforms za majani ziliingia.
Shukran kwa muda wako, asante.
Asante.
Na kwa kweli bado wakulima wa kahawa wanazidi kuingia katika uga huu wa Kairore. Kumbuka ikiwa ni karne ya 21, wanasema kwamba si kilimo tu bali ni kilimo biashara. Ni hayo tu kutoka kwangu Mwige William, na kurejesha moja kwa moja hadi studio.
Kwingineko, mtazamaji, shirika la huduma za misitu nchini KFS limetoa wito kwa wananchi kupanda miche zaidi kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Kulingana na afisa wa shirika hilo James Mwangi, ukataji wa miti umepunguza pakubwa kiwango cha misitu nchini na kufikia 7%, huku taifa likipoteza ekari 12,000 za misitu kila mwaka, licha ya juhudi za serikali za kuongeza kiwango cha misitu nchini ili kuwafikia kiwango kinachohitajika kimataifa.
Change is affecting everybody, and food security is going to be an issue. Food productivity, diseases are going to be increased. So one of the ways, the little ways we can do is to make sure that we restore our environment by planting trees.
Na nimefurahia sana kwa kuwa na wanafunzi wengi ambao tumekuwa nao kutoka shule nyingi.
Karibu 2,000 ambao tumeweza kupanda miti nayo, ambao in future watoto ndio watakuja kuwa wakimbiaji na watakuwa wanaweza kukimbia katika hii mlima yetu ya Mtotia ambao watahitaji fresh air.
The initiatives that are being supported by Equity Bank, by the community around, by even the athletic champions, the lady who was here. That initiatives need all the support from the county government, from the national government, so that we realize our objective, that is forest conservation.
So far, here in Mwingi West, through the support of Kitui County Government and the Friends of Chamutotia, we have planted seedlings in 19 primary schools, and also through this hill, the total that we have planted is 8,100. And we want to say that we will continue partnerships and continue planting trees supported by the community.
Kwingineko, mtazamaji, kamati ya uhusiano wa kiufundi baina ya serikali kuu na serikali za ugatuzi imealikwa kutatua mzozo umiliki wa ardhi kati ya serikali ya kaunti ya Bungoma na wakala wa halmashauri ya maendeleo ya maji ya Ziwa Victoria. Serikali ya kaunti ya Bungoma inalaumiwa kwa kujenga kiwanda cha kuboresha bidhaa za maziwa cha kima cha shilingi milioni 140 kwenye ardhi ya serikali kuu iliyotengwa kwa ajili ya Wizara ya Maji. Ardhi husika ilikuwa na ofisi za maji na mali zingine ambazo zilibomolewa ili kutoa nafasi ya ujenzi wa kiwanda hicho cha maziwa.
Bungoma Kakamega pale.
It is a bit difficult because county government of Bungoma did not follow the right procedure. Waliingia tu kwa shamba ya maji kienyeji. Okay? But now both parties have met, they have expressed their views. There is some understanding that there's nothing we can do with the project. It's already it is in place and is for the benefit of the people of Bungoma and even beyond. Now what we are discussing is whether the county government of Bungoma can find a way of compensating, providing alternative land for the use of Ministry of Water.
Tukiendelea, wananchi wanaotegemea biashara ya uuzaji wa vyuma vikuukuu kaunti ya Narok wametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuondoa marufuku ya biashara hiyo kwani ndiyo tegemeo lao. Wafanyabiashara hao wamesema kwamba marufuku hiyo ni tishio kubwa kwa maisha yao na ya familia zao kwani ndio wanaotegemea kukidhi mahitaji yao. Wengi wanasimulia jinsi wanavyohangaika kwani hawana namna nyingine ya kujitafutia riziki.
Tumekosa kazi ya kufanya mpaka tunaanza kununua box na plastic. Na plastic.
Mimi ni muuzaji wa skrebo na tukibeda tufugie sisi wote, kwa sababu sisi tupendi mambo ya wale watu wanaiba vitu wakileta kwa masto.
Mali huro, mali prezo ametudhurumu nao ni mali tu kusema amefunga hiyo nini ya chuma, na hiyo sio mzuri. Angengana na wenye wamefanya hiyo, juu ni wakuu wenye wako kwa government, au ndio angedeal nao. Sisi ni wakulima wadogo, sisi tumezoea kula hiyo biashara yetu iendelee kakawa.
Hii sekta iko na category mingi. Iko wale wadogo wa kucollect, kuna ule analeta anakuuzia, wewe unauzia mwingine, mwingine anauzia mwingine. So how many people are being employed there? From the down to the top. We are the down ones. Sisi tu employ watu wawili. Mwenye gari I employ driver na watu wengine watatu. Mwenye kampuni I employ labda 50 people. How many people are losing? Sisi singles mother hatuna mabwana, si ndio tunalea watoto wetu na hiyo kazi, hiyo shilingi moja moja tunapata. Na sasa tunaomba president atuangalie sisi wa mama.
Wanafanya kwenda kuchukua vitu ambaye ni vitu ya kusaidia wengi, haifai. Wanafaa wachukuliwe hatua ile serikali inaweza kuchukua, kwa sababu sio mzuri mtu kuchukua kitu na hii kitu inasaidia watu wengi.
Bado tukiendelea, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi mswada wa vyama vya kisiasa kuwa sheria, wakazi wa Voi wametoa hisia zao kuhusiana na sheria hiyo. Hezron Kimari alitangamana na wakazi wa Taita Taveta mjini Voi ambapo aliweza kupata kauli zao.
Ikiwa tu ni siku moja baada ya mswada ama ile sheria ya vyama vya uchaguzi humu nchini kupitishwa na bunge la Seneti, leo katika kaunti ya Taita Taveta, hasa hapa Voi, nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya wananchi waweze kutuelezea pengine maoni yao ni gani hasa baada ya kupitishwa kwa mswada huu ama kwa sheria hii, ambapo mwaka huu ni mwaka wa siasa na uchaguzi, tukijua kwamba kunalo swala zima la ile kufanyiwa pengine uchaguzi mdogo wa vyama ili kuweza kupata mgombea yupi ambaye atakuweza anasimamia katika chama fulani katika uchaguzi huu mkuu unaokuja. Na pengine tu nianze kuzungumza na baadhi tu ya wakazi hapa, pengine tuelezee wewe maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Albanas Muli. Mi ni mwananchi lakini pia mimi mtarajiwa wa kiti cha ubunge hapa Voi. Na kama kijana ambaye nimesimama katika kiti cha ubunge hapa Voi, young people are the victims of this bill, kwa sababu ina subject wanasiasa ambao pia ni upcoming aspirants ambao hawana pesa nyingi ya kufanya siasa. Kwa vile sasa ukifikiria, for example, kama utashindwa katika mchujo ama umeshinda katika mchujo, utakuwa subjected kwa mchujo mwingine wa kama mko na coalition, mtabidi muende tena katika mchujo wa pili wa coalition. So you find that kama kuna watu wameumia katika mswada huu ambao umepitishwa, ambao unasema ni wa kibinafsi, ni vijana na kina mama na watu walemavu, kwa sababu kama wewe umekuwa subjected na katika nomination na ushindwe kwa sababu maybe watu wametumia pesa nyingi kuhakikisha haujafikia mwananchi vizuri, it means hauwezi enda katika independent. So mimi huu mchujo, kitu ya kwanza nasema huyu mchujo ama hii bill imeprotect wale mabwenyenye ambao wako na pesa nyingi, na sisi vijana na kina mama na watu walemavu, sisi ndo tumeumia na hii bill. Number two, ukiangalia katika hata America wanakuaga na hiyo demokrasia. Ukishindwa katika mchujo, uko na another option ya kwenda independent.
Bwana, mimi ile kitu nitakwambia, hiyo sheria ya vyama sioni ni wapi inamsaidia mwananchi moja kwa moja. Hiyo ni mambo ambayo inahusiana na siasa na wanasiasa, vile zitawafaidi wao wanasiasa, na sio mimi Wanjiku ama wa kesho hapa. Kwa hivyo sikuitilia maanani na wala pia sioni inanisaidia wapi mimi. Mimi langu nipige kura, waendelee kutufaidi, tumekuwa ni daraja lao, lakini zaidi ya hapo sioni iko na faida gani kwangu mimi.
Lakini huoni kwamba ni sheria ambayo inahusiana na masuala ya uchaguzi? Unasema wewe utapiga kura tu, lakini kama hujaielewa huku unaona itakuwaje? Utapiga kura kimakosa?
Kura nitapiga. Masala na uchaguzi, sana sana hii bili inahusiana na ni vipi muungano wa vyama vyao chama kisipate hasara ama kisiambukie patupu. Ni mambo na mgao. Huo mgao anang'ang'ania, mwenye kulipa ni wewe na mimi, mlipa ushuru, si wao. Kwa hivyo hii ni njia tu ya ni vipi wao wataendelea kujinufaisha.
Hiyo sheria ina uzuri wake na ubaya wake. Uzuri wake ni kwamba ile experiences ambao political parties walipata kwa coalition ya NASA, ambapo Ford Kenya, Wiper walikuwa na mkataba wa kuaminiana, lakini pesa zilivyokuja za political parties ni kama ambayo the big brother akawarusha. So sasa that is anchored in law. It means that for political parties hawataogopa kufanya coalition with the bigger parties kwa sababu mambo mengi yamekuwa anchored in law. Na mambo pia nafikiri mambo ya kujump parties, wewe ukishindwa kwa nomination upande huu uruke upande hiyo hiyo party hopping, pia nafikiri the political acts hiyo hii sheria ime take care of that. Sasa lazima uamue na mapema uko wapi kwa chama, na hiyo itajenga chama. Lakini kwa ubaya wake kwengine ni kwa aspirants, especially hapa Pwani. Wanasema ni ngome ya ODM, na kama watu ambao wako kwa mrengo ya Azimio na watakuwa kwa ngome ya Azimio, kama ni chama ndogo Utamezwa basi na ODM, maanake ODM itadominate na wale aspirants, hata kama wewe ni kiongozi mzuri na hauko kwa ODM, uko kwa chama ndogo ambayo iko kwa Azimio, chances are hiyo mpango wamefanya kwamba mfanye nomination kwa parties ndio mkuje kwa nomination na Azimio. Mimi sisi tunavyojua ODM itakuwa yule ambaye ana hela ndio atapata tikiti, si yule ambaye ana maono. Yule mwenye hela ndio atapata tikiti, na hapo ndio itaumiza viongozi wale wazuri, lakini wako kwa chama ndogo.
Na hizo tu ndio kauli za baadhi ya wakazi wa hapa Voi wakiwa wanazungumzia kuhusiana na sheria hii ya vyama ambayo tayari ishapitishwa na bunge la Seneti. Na tunatarajia tu kuangalia pengine yatakayotokea baadaye ni gani, hasa ikizingatia kwamba baadhi ya wale ambao wanaoegemea upande wa mrengo wa chama cha UDA tangu hapo mwanzo walikuwa wakionekana wakipinga sana sheria hii ya kufanyia marekebisho vyama. Na hayo tu ndio niko nayo kwa sasa. Mimi ni Hezron Kimari kiripotia KTN News kwako studio.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Hezron Kimari inatukamilishia Mbiu ya KTN Ijumaa ya leo, lakini namuona mwenzangu Jeff Mogire anajiandaa kukuletea Zilizala Viwanjani, na pia hilo ikiwa ni siku ya Ijumaa, kumbuka ni siku ya Kipi Sijasikia. Mwenzangu Ahmed Bahaji ataweza kukuletea kipindi hicho mwendo wa saa 12 kamili. Kutoka kwangu nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa za Mbiu ya KTN, na kwako wewe pia mtazamaji, asanti sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi tamati, na kutakia utazamaji mwema wa KTN News. Mimi ni Agnes Gakunga.